Waziri wa Kilimo Mithika Linturi anatarajiwa katika kaunti ya Kericho hii leo adhuhuri kuweza kushughulikia masuala mbalimbali. Mwanahabari wetu Winnie yuko kule na anatueleza mengi haswa kuhusiana na ugavi wa mbolea na chakula cha msaada.
Niko katika jengo la National Cereals and Produce Board hapa mji wa Kericho, ambapo waziri wa kilimo Mithika Linturi anatarajiwa kufika hapa, na hapa tuko na wakulima ambapo wanatarajia waziri afike ili aweze kutatua shida zenye wamekuwa nazo.
Tuko hapa kuchukua mbolea siku ya leo. Tulikuwa hapa kutoka jana, lakini ilipofika jioni tukaambiwa kwamba mbolea ilikuwa imeisha, lakini leo asubuhi tukapata kwamba waliweza kuleta. Tunatarajia kwamba afikapo waziri wa kilimo hapa siku ya leo ataweza hata kutuwezesha kuwaruhusu wale watu wenye bado wako kwa foleni, wamepiga foleni pale waweze kupata mbolea, na nimeona mbolea inatosha. Na tena la pili, ningeomba aweze kuwapa wakaaji wa Soin Sigowet upande wa pale chini na upande wa Belgut at least wapate moja penye wataweza kukusanya mbolea zao, kwa kuwa pale kwao ni mbali sana kuelekea upande wa Kericho Town.
Okay, asante sana. Acha tuongee na mwingine pia hapa tusikia nilipi yako na. Tuambie unaitwa nani? Na
Kwanza kabisa naitwa Haron Ngeno. Kwa hakika tumekuwa hapa kutoka jana, tumepanga foleni. Bahati mbaya tukakosa mbolea jana, lakini siku ya leo tumefaidika. So maombi yangu kwa serikali, ningetaka kuomba ya kwamba kama itawezekana waweze wapeleke mbolea katika kila sub county ili kila mtu apate kwa urahisi, kwa sababu saa hizi ukweli tumepata, lakini transport pia itakuwa kazi. So ningeomba waziri anapokuja hapa Kericho watusaidie kabisa, watupelekee mbolea katika kila sub county.
Kuna siku ile siku ya kwanza ama zile wiki ya kwanza walikuwa wanasema kwamba watu walikuwa wanapigana katika foleni. Sijui kama labda umekuwa ukikuja hapa ukirudi juu ya laini.
Ukweli kabisa tumekuwa tukikuja hapa tukirudi. Shida ni ile watu ni wengi. Mahali wana ama wafanyikazi hapa ni wachache. So tena ingebidi waongeze wafanyikazi at least wako wengi kidogo ili laini iweze kwenda haraka.
Asante sana. Hayo tu ni maoni ya wakulima kutoka kaunti hii ya Kericho wakisema kwamba foleni ya kuchukua mbolea imekuwa shida kwao. Nikiripotia kutoka kaunti ya Kericho, jina langu ni Winnie Chepkemoi.
Naam, watu wa pande sasa, mbolea ndio hiyo, mbegu wanazo.